Mama, chaguo langu mwenyewe.
Tunacheza tunaringa na
Viva vijana, viva! Aluta! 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 Vijana, Shumata! Minya!
Ninacholinda amani ya Watanzania, mama, chaguo langu mwenyewe.
Tunatamba tunaipenda CCM.
Acheni niserebuke na CCM we, mama, chaguo langu mwenyewe.
Tunacheza tunaringa na CCM.
CCM we.
Tunatamba tunaipenda CCM.
Nicheze sebene la CCM we, mama, chaguo langu mwenyewe.
Tunacheza
Mnamtaka katibu eh? Mnamtaka katibu mtamweza? Katibu mnamtaka nyie. Ah, kumbe. Ah. Kwani mtaka katibu na mnaona hivi hivi? Kwani mtaka katibu na mnaona hivi hivi? Shit. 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 Hapa leo hamumpati mtu hata mmoja. Hapa leo hamumpati mtu hata mmoja. Na nasema hivi, mchanga nyumbani. Huu ukumbi wacheni kama ulivyo, sawa? Mwajua kama dunia mfanye eh? Msihangaishe mtu yenu nyie. Kama mnatuma na wilayani, kama mnatuma na wilaya Dimani, mnatuma na wilaya Mfenesini, mtulie huko huko. Sawa? Hili ni jambo la mkoa. Sawa? Hatulia rudi. Mwachie kike anaumia huyo. Hamwachie kike. DJ, mpe nyimbo moja kike aondoke.
Nasimama hadharani CCM kuisifu, iwajibikavyo ndani CCM very tough. Nasimama hadharani
Baba Huseni. Sema mama, ndoto niliyoiota utakuwa nishani na Baba Huseni. Sema naye Bishu niliyotaka kuja kwa wakilishi hili jimbo la Mfenesini. Sema niliota dada Bishu atakuwa wakilishi hili jimbo la Mfenesini. Na mama waziri wa jinsia ya watoto na yaje hapa uwanjani, maana naye ningaotaka kuja kuwa mfano wa Mama Samia akizingua atazingua na japo hapo uwanjani. Sema mama yote hayo aliota na yasema uwanjani. Sasa ndoto ilokuja kwangu mie mama mie sikuamini. Sema vijana ndoto niliyoiota mie wallahi sikuamini. Kwanza kabla sijaisema ndoto yenyewe nyote mwitikie amin. Sema ya Rabbi, ndoto niliyoiota leo ifike ya kweli hapa hapa uwanjani. Sema nyote mlokuja kwenye uzinduzi wa hamasa nyie mwitikie amin. Maana mie niliota mgeni rasmi ni Asia na Bishu atakuja mbele kunituza kila mtu 10,000. Sema niliota hawa kwa umoja wao kila mtu 10,000. Tena kuna wajumbe mbalimbali nao wametuliza na vitini. Maana nikiangalia ubavu wa kushoto kuna mmoja achukua kamera macho matatu mbona hadi uwanjani. Sema baba mwingine yuko hapa tena aje uwanjani. Mama nimekuona hakika umenivalia miwani. Sema mama kwa hakika nimekuona umenivalia miwani. Maana nataka nyote mlokaa meza hii muje hapa uwanjani. Maana nyie nyote mnampongeza baba yetu Baba Hussein Mwinyi. Kwanza tuipe pongezi serikali yetu iliyokuwepo madarakani. Sema kwanza tumpe pongezi Mama Samia ndo rais wetu, tena rais wa Tanzania. Pia tumpe pongezi Baba Hussein rais wa visiwani. Sema sherehe
kuisifu, iwajibikavyo ndani CCM very tough. Kwa bara na visiwani na saba moja na ndefu CCM yo.
Wabara na visiwani na saba moja na ndefu, CCM hiyo.
Kwa bara na visiwani na saba moja na ndefu CCM yo.
Wabara na visiwani na saba moja na ndefu, CCM hiyo.
Habari za jioni, ndugu mgeni rasmi. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo kuonana mahali hapa na kuweza kufanikisha kile ambacho tumekuja hapa katika makusanyiko haya. Lakini kwa kipekee napenda kwanza niwapongeze viongozi wa mkoa wa Magharibi kwa mawazo waliokuwa nayo kwanza ya kutaka kuliunda kundi hili, lakini hawakubakia tu kwenye hayo mawazo, wakasema sisi kundi tutaliunga, na limeundwa leo hii, litazinduliwa hapa na mgeni wetu rasmi. Hongereni sana viongozi, hongera sana mwenyekiti wetu kwa kuwaunganisha vijana wa Magharibi, lakini pia kwa kutatua changamoto zao mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili. Mimi naomba nikwambie tu kwamba unaupiga mwingi. Hongera sana. Kwa kweli mna vipaji hatari sana, hatari sana. Mgeni rasmi, leo nimepewa nafasi nitoe tu salamu zetu sisi kama wizara ambayo inashughulika na mambo haya ya udhalilishaji, na thimu yetu leo hapa imesema pinga mmomonyoko wa maadili na unyanyasaji wa kijinsia. Ndugu mgeni rasmi, najua unajua kwamba jamii yetu sasa hivi imekumbwa na hili wimbi baya sana la mambo haya ya udhalilishaji. Wizara kama wizara tunapokea kesi kila itwapo leo, kesi nyingi sana za udhalilishaji, na makundi ambayo yanaathirika na udhalilishaji ni vijana kuanzia kuzaliwa hadi miaka hii 15, 22. Hao ni vijana ambao wanaathirika, na hao wote ni vijana wenu, nadhani Beshu mwenyekiti, hao wote ni vijana wako, ndo waathirika wakubwa wa masuala haya ya udhalilishaji. Mtoto yoyote wa kiume ambaye atathibitika kamdhalilisha mtoto wa kike ambaye yuko chini ya, nikisema mtoto nadhani mnanifahamu, chini ya miaka 18, huyo atakuwa anaenda jela, yeye mtoto wa kiume, na mtoto wa kike atabaki salama. Sisi wizara tunawashukuru sana kwa mwaliko huu, tumejisikia vizuri sana, lakini pia tumefurahi kuona vijana wengi wamefika mahali hapa. Kwa hivyo lile lililokusudiwa liwafikie vijana litawafikia. Mimi nikushukuru sana mgeni rasmi, na muda huu sasa naomba nirudishe maiki kwa mengine ambayo yataendelea. Asanteni sana.
Kuna angani haki zetu za wasanii, vyombo vya habari ndani, kilimo na viwandani, ardhi yetu ni namba 1.
CCM oye!
Kiswahili duniani juu, sitakilifu jangwa Sahara kusini, CCM ni turufu. Afrika Mashariki ni jumuiya ya kinifu imara.
Ndugu mgeni rasmi, naibu waziri, dada yangu, wajumbe wa Baraza Kuu Taifa, pamoja na vijana wote mliokuwepo hapa, wazazi wa wanafunzi hawa, lakini vijana wa kundi la hamasa na itifaki mkoa wa Magharibi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kwanza kabisa na mimi niungane na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa siku ya leo tukiwa wazima wa afya, tukiwa Tele na babashasha usoni na kufanikisha jambo hili. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili ni kushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, dada yangu ambaye tunashia baba, dada yangu ambaye tumezaliwa matumbo tofauti, kwa kufika hapa, kwa ijapokuwa tulikupa mwaliko kwa muda mfupi, lakini ulitikia wito wetu, tunakushukuru sana. Sisi Umoja wa Vijana wa Mkoa wa Magharibi pamoja na kamati ya utekelezaji yangu tunakushukuru na tunakushukuru sana sana sana. Lakini sitaki kusema mengi, nimefurahi kwa kweli, nimefurahi kutoka moyoni. Mimi mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa huu wa Magharibi nimefurahi sana kwa sababu tulipoanzisha hili kundi, nilipoletewa idea ya hili kundi nilijua itakuwa kawaida sana, lakini leo naona ni la pekee. Niseme kwamba hili kundi ni la pekee sana. Tumeenda Tanzania bara, tumekaa Zanzibar, hatujaona mkoa ambao umefanya hivi. Sitaki kujisifia, watu wa mjini wapo. Sitaki kujisifia, watu wa mjini wapo, watu wa kusini wapo, kaskazini wapo. Lakini mkoa wa Magharibi tumeanza, lakini huu sio mwisho. Chini ya uongozi huu wa mwenyekiti mimi na kamati ya utekelezaji yangu ile pale na katibu wangu bingwa, mtaona nini katika mkoa wa Magharibi. Lakini nataka kugusia kitu kwenu nyinyi vijana. Mambo ambayo imesoma kwenye maigizo yote ni muhimu sana. Tunapinga udhalilishaji, tunapinga mmomonyoko wa maadili, lakini sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi tuwe wa mwanzo kupinga hivi vitu, lakini tuwe wa mwanzo kuwaibua watendaji wa Waarabu au Wazungu, Waswahili, tuwaibue sisi vijana wa mkoa wa Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, na mengi ya kuongea, lakini nataka kukukaribisha wewe ulizindue hili kundi, lakini pia ukae uliangalie hili kundi, kwa sababu hili kundi linaenda kuwa mfano wa makundi yote Zanzibar. Hili kundi linaenda kuwa mfano wa makundi yote Tanzania. Hili kundi sio tu itakuwa lile la Yena Yena. Umeona mfano wetu, umeona Mheshimiwa Waziri, hili kundi haliwi tu lile la Yena Yena CCM oya. Tunaenda kuonyesha hamasa kwa mfano, tunaenda kuonyesha itifaki kwa mfano. Lakini sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Magharibi hatutamfumbia macho mtu yoyote. Mtu yoyote, naomba nirejee, yoyote atakayekwenda kulibomoa, atakayekwenda kubomoa mmomonyoko na kufanya mambo ya udhalilishaji katika mkoa huu, hatutamfumbia macho. Awe viongozi, awe vijana wa kundi, nyinyi wenyewe watu wa kundi ndio wa kulindana. Yoyote atakayefanya uhalifu katika kundi hili, yoyote atakayefanya uhalifu katika kundi hili tutamshughulikia, na pia tutawashughulikia. Lakini ni kuahidi sana Mheshimiwa mgeni rasmi, hili kundi unaloliona litaenda kama lilivyo, lakini halitakiuka miiko na maadili ya Chama cha Mapinduzi. Nina imani Mneki upo hapa, mjumbe wa halmashauri kuu taifa, utaenda kutusemea wana Magharibi, hichi ndio kidogo chetu tulichokuwa nacho. Na kila nilipoingia tu madarakani nikasema hii ni Magharibi mpya, tunaenda kuwaonyesha kwa mfano hii ni Magharibi mpya. Kwa hiyo baada ya kusema haya mengi ya kisiasa lakini machache, naomba sasa nikukaribishe dada yangu mjumbe wa halmashauri kuu, mgeni rasmi katika ufunguzi huu wa kundi hili la hamasa na itifaki mkoa wa Magharibi.
CCM ni mkufwe. Biashara, ajira na madini, wakulima na wafugaji ndani.
CCM oye! Kuna viongozi wa UWT hapa? Viongozi wa UWT wapo? Simama basi nikuone. UWT oye! Wangapi vijana na kadi za UWT? Wanawake wangapi wana kadi za UWT? Alokuwa Nyoshe mkono nimuone. Msione tabu, nyosheni mkono. Katibu Rishei, nimeona mikono hapa. Jumuiya yangu hiyo. CCM oye! Nitakuja tena kutembelea hili kundi. Lakini nitakapokuja uniwekee wamama au vijana wa kike ambao hawana kadi, ili mimi mwenyewe nije kuwapa kadi. CCM oye! Muda umeenda sana na mimi sitaki kuwachosha. Rishei, naomba unitengee muda maalum mwingine kwa ajili ya kuongea na vijana mkoa wa Magharibi. La mwisho kabisa ambalo nataka nimwambie mwenyekiti na katibu pamoja na uongozi mzima mkoa wa Magharibi, vijana wetu hawa mara nyingi wanatumika kwenye sehemu za hamasa na mambo tofauti tofauti, lakini zinapokuja fursa za ajira wanasahaulika. Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa natoa maagizo kwa mwenyekiti na katibu, hawa vijana waliokuwepo hapa na wengine watakaojiunga na wengine watakaokuja, andaeni database ya kuwatambua vijana hawa. CCM oye! Muandae database ya kuwatambua vijana hawa kwa umri wao, kwa elimu zao, ili kusudi ninyi wenyewe kujipa nafasi na urahisi. Ikitokezea fursa ya aina yoyote, nikikwambia Rishei kuna fursa 1 2 3 4 5, ukienda kwenye database unajua fursa hii mtu fulani na fulani inamhusu. Tumeelewana? CCM oye! CCM oye! Nitatenga muda maalum kwa ajili ya kuja kuongea na vijana, kwa sababu sasa hivi muda umeenda sana. Tutazungumza mambo mengi, nina mambo mengi sana ya kuja kuongea na nyinyi, kwa sababu mimi ni zao la UVCCM. Na niwatie hamasa tu viongozi wote wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi mpaka taifa. Hapo mlipofika bado jitahidini sana kupambana, msikubali kuvunjwa moyo. Zinapotokea fursa za uchaguzi, aidha ikiwa za kichama au serikali, chukueni nafasi hizo. Tumeelewana eh? Kuna mtu ambaye anaweza kujua mimi ningekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kupitia UWT? Asante sana. Lakini nimeweza kwa sababu nimejiona naweza na nina uthubutu. Kwa hiyo nakuhamasisheni sana vijana wenzangu, zikitokea fursa tofauti tofauti, ikiwa kwenye chama au serikali, msiache kuchukua nafasi na fursa hizo. Tumeelewana? Kwa maana hiyo, natamka rasmi kundi la hamasa na itifaki la mkoa wa Magharibi nimelizindua leo rasmi.
Harambee, harambee, harambee,